Mwanaume katika kitu asichopenda kumfananisha, unamwona fulani, unamwona fulani, unamwona fulani, unamwona fulani. Mwanaume mwenzake atakwambia unamsifia. Amemaliza. Umeona huyo hapo, akasema nenda huko huko. Utafanyaje sasa? Haya, nenda huko. Mfuate, ndio nenda sasa. Ndio maana yeye hakukuona wewe, alimuona Mwakitwita. Alimuona tabia. Mimi nimekuona wewe, ni ng'ang'ana tu na mimi, zigo lako hili hapa. Umepata zembe. Kuna wanaume wengine, sikiliza nikwambie, wanashepiwa. Yaani kumtengeneze. Mwanamke nisikilize, mwanaume, kuna mwanaume mwingine anakukomaa, yaani unakatengeneza mwenyewe, unakaweka sawa. Yaani akaja kaa sawa, unaanza nakaweka sawa kwenye miguu hapo. Unaona kaweka sawa. Unakazana unaweka tena kichwani sawa. Yaani mpaka nakaa sawa. Huyu dada lazima ana uchungu na mume wake. Maana hakuwa anajua hata kuvaa. Kuna wanawake wanapambanaga ninaga sido kule, wanaendaga mwanjeo kule. Yaani anajua huyu, yaani kuna wanaume hawajui nguo za kuvaa. Yaani yule dada anakomaa. Anajua huyu nikimpulizia na hiki na kakitu ka t-shirt haka. Haya kana anamkaa. Hapa kasuali haka. Anauliza baby zawadi. Zile zile hela anazompa mume wake. Sasa kuna mwanaume ana hela lakini hajui kuvaa. Ana akili ya kutafuta hela, habari ya kuvaa hajui. Kwa hiyo huyu dada anaanza sasa. Ana shape, anamweka sawa, anamweka sawa. Alafu eti bata fulani limekaa fulani huko, linaanza kushobokea. Ah, huyu kaka kama ana six pack sasa hivi. Unajua gharama. Huyu dada akiingia kwenye maombi, huyu dada akiingia kwenye maombi, lazima Bwana akamsikilize, lazima Mungu akamsikie. Maana wewe haujui namna alivyong'ang'ana huyo dada, haujui huyo mama alivyokomana huyo bwana, alivyomshepu mpaka unaanza kumtamani. Sikiliza nikwambie, kuna gharama, kuna mtu amegharamika. Kina nani? Chris, akina Chris Mauki. Na Google pale Chris Mauki. Hata kanisani. Hata kanisani unahitaji usaidike.
Yes.
Kanisani ndio Roho Mtakatifu anapotembea hivi hivi. Ndio kanisani, kwa sababu kanisa ni ndoa. Ndoa ikisambaratika ndio basi. Unanielewa? Na usiulize maswali kwa mtu aliyekata tamaa ameshindwa. Hata kusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, na salenda kwako. Na inua mikono yangu juu. Na kuomba nguvu ili niwe na uwezo wa kwenda juu, biashara ipae, biashara iongezeke, kazi ya mikono iongezeke kwa jina la Yesu, mipaka yangu iongezeke kwa jina la Yesu.
Ili niwe na uwezo wa kwenda juu, biashara ipae, biashara iongezeke, kazi ya mikono iongezeke, kwa jina la Yesu, mipaka yangu iongezeke kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, niko madhabahuni mchana wa leo.
Bwana Yesu,
Wengine wanaomba power usiku kwenye madhabahu zao, lakini leo nimesimama saa 7 kwenye madhabahu yako na dakika 44 kwa jina la Yesu, nikiomba power.
wanaomba power usiku kwenye madhabahu zao, lakini leo nimesimama saa 7 kwenye madhabahu yako nikiomba power.
Jua ni shahidi, jua ni shahidi, jua ni mamlaka kwa jina la Yesu.
Jua ni shahidi, jua ni shahidi.
Bwana Yesu, mbala mwezi yatunze haya kwa jina la Yesu. Peleka, peleka nguvu ya Mungu, peleka mahali umekwama, nguvu hiyo ikukwamue. Peleka, peleka, peleka hata biashara yako kama ni ya kitumbua, naiangamiza, naiteketeza yeyote anayetumiwa, anayetumikishwa kuliloga kanisa la Yesu, kuloga watu wa Mungu, kwa jina la Yesu ninaagiza sahihi kila uchawi unaotumiwa makanisani, kila uchawi unaotumika kwenye nchi, ninaufyeka, ninaufyeka, ninauua, ninauhukumu kwa jina la Yesu. Tabaka meki, weka loweka kwenye maji, maji ya baridi.
Kupendeza, weka uvunguni kwako kwa kitanda chako au karibu na utakapolala. Alafu tamka kwamba ndio nimekuweka uliyenisumbua miaka mingi. Ikifika usiku, amka ukaombe. Chukua kile kitambaa, kadri utakavyonyonga yale maji unakamua. Sema na wanyonga, kata roho, kata roho, kata roho, kata roho, na kuweka pale. Unaliweka usiku mkucha, litaanza kutetemeka, litaanza kupigwa baridi. Lingine kama unalihisi litaje na majina kabisa, liweke pale ila wasisikie, usio ukapatikana na ushahidi. Taja kabisa, weka pale, liweke pale, weka pale, alafu piga baridi hilo, weka lilale hapo. Inapofika masaa fulani utaamka. Ikikupendeza ile saa 11 unapokuja kwenye maombi hapa, uwe tayari umeshafanya. Hata saa 11 unapokuja huku, unakuja kumalizia tu kesi, unakuja kukazia huku. Na asubuhi wote mje kuomba hapa ili ukazie saumu kabisa. Ukitoka hapa rudi pale, nenda kamua vizuri, au unapokuja hapa ila ukisikia mtu kadondoka kesho na kesho kutwa, hata kama ni wa kanisani, nilikuwa nilisumbua kanisa, sema kata moto, kata moto, kata moto, katisha moto wa chawi. Nataka nikuombee binti yangu, tulia tu, kamata tu kitambaa, kamata ulichoshika hicho ndio ukafanyie kazi. Ya tunapotoka hapa, Roho Mtakatifu awashughulikiane nao. Hawezi binti yangu, hawezi, hawezi. Nimeambiwa nikuombee. Una miezi mingapi? 8. Basi una bahati leo, si mara ya kwanza kuja hapo, mara ngapi? Mara ya tatu. Basi una bahati njema. Walichokuwa wamekupangia wewe, walichokuwa wamekupangia wewe, atukuzwe Mungu aliyekuleta hapa. Amina. Katika jina la Yesu. Nenda mwanao kajifungue salama. Hebu funika macho yako. Yesu, naachilia pumzi yako juu ya mtoto aliyoko tumboni katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naweka pumzi ya uhai, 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 ya uhai kwa mtoto, kwa mzima leo mpaka hata unatoka katika ulimwengu huo. Njoo uje katika ulimwengu ambao tunauishi kwa jina la Yesu Kristo. Toke katika ulimwengu huo wa giza kwa jina la Bwana. Wakati wako ukifika, pap, hamna kuchelewa katika jina la Yesu, na hakuna atakayevunja maneno haya kwa mamlaka ya jina lililotokea madhabahuni, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wameshindwa adui zako na nguvu zao zimelegea na wamepigwa upofu mpaka utakapojifungua, ukacheke ukafurahie mwanao kwa jina la Yesu Kristo. Pokea. Naomba inua sasa hiyo nani. Inua sasa. Inua sasa. Hichi ndicho nitakachotumia. Hii ndio nitakayotumia. Hii ndio nitakayotumia. Iwe silaha ya maangamizi juu ya maadui zangu. Yaani sikiliza nikwambie kitu. Lile chabu unalosikiaga ni konki. Yaani mpaka kijiji kinajuaga. Alafu linaishi mpaka leo. Na wewe hata mwenyewe unalijuaga. Ndio linaenda kuanguka. Ninaagiza, ninaagiza nguvu ya Mungu aliye hai ikawalemea wao, ikawalemea adui zako. Wengine